Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, mkoani Tabora zimesababisha kukatika kwa kipande cha barabara itokayo Tabora kuelekea Kahama kupitia Bukumbi, kama anavyoeleza meneja wa TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Rafael Mlimaji.
Tabora tumepata changamoto kwenye baadhi ya maeneo, hususa barabara ya Tabora kuelekea Kahama kupitia Bukumbi Shitage kule maeneo ya mpakani ambao almost ni kilomita 25.4 ukitokea pale Bukumbi, ambapo pia Bukumbi kuna umbali wa kilomita 28.6 ili ufike pale Mambali, na Mambali kufika Tabora ni kilomita 56.12. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, kuna lori lilikuwa na mzigo ikawa limepasua culvert ambazo zilijengwa miaka ile ya nyuma wakati barabara hiyo ikiwa chini ya halmashauri ya wilaya, ikasababisha kulika kwa tuta yapata mita 5 mpaka naondoka jana saa 2 usiku ilikuwa ina upana wa mita 5.
Kufuatia hali hii, tayari ofisi ya TANROADS mkoa imeweka kambi kwa ajili ya kuhakikisha mawasiliano katika barabara hii yanarejea kama kawaida.
Kuna mkandarasi ambaye nishampanga asubuhi amejidamka akielekea huko kwa ajili ya kukusanya mawe ili tukapange mawe pale ili kipande kile kiweze kupitika. Kimsingi barabara ile inakumbwa na mafuriko kwa sababu kuna uhatari wa barabara ile kufunikwa na maji kabisa, kwa sababu jana ilikuwa ni kama sentimita 30 tu ili maji yapite juu ya tuta zima, na lile tuta lina urefu almost ni kama kilomita 1.2, kiasi kwamba likifunikwa pale, hata kama ni mtaalamu wa namna gani huwezi kufanya chochote, kwa sababu inaonekana kama ni bahari au ziwa. Lakini natoa ahadi kwa wananchi wanaokaa maeneo yale kwa kutumia barabara ile, nadhani muda mfupi ujao tutakuwa tumeshakamilisha zoezi kama hakutatokea changamoto nyingine. Kijiji kile ambacho ni cha mwisho kwa upande wa Tabora ni kilomita yapata 50 tu unaingia mjini Kahama. Kwa hiyo wao badala ya kuja Tabora ni bora wanafanya huduma zao zote za kijamii mjini Kahama, kwa kuwa kutoka pale kurudi Tabora yapata kilomita 100.
Eneo hili lililoharibika ni katikati ya kijiji cha Tulole kilichopo wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga na kijiji cha Mudede ambapo kipo upande wa mkoa wa Tabora, na hapa tahadhari inatolewa kwa wale wote wanaotumia barabara hii na maeneo mengine mkoani hapa.
Ile flow force ni kubwa kiasi kwamba huwezi kuipima, watu wanaweza wakaitathmini, lakini ikawa ni tofauti na hiyo. Kwa hiyo wito wangu watu wasivuke pale, kwa sababu wakisema wavuke pale kuna athari, ingawa sasa hivi kuna kama fursa kwa vijana wanaoishi pale kwamba wanavusha watu. Kwa hiyo hilo ni natoa wito kwa wananchi, kama wanaona hawana sababu za muhimu sana kuvukia pale, ni bora wakazunguka maeneo ambayo yanafikika kirahisi, au wasubiri tunaenda kurekebisha miundombinu ule, basi gari zitaanza kupita.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.